Ana vitu vingi vizuri kwa ajili yetu. Mungu ni wa utukufu hadi utukufu, yaani yeye ni wa kutupandisha. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Hafanyi vitu vyote fwaru, yaani pa kama jinsi ambavyo leo hii kanisa linaendeshwa kwa namna hiyo, mpaka ndio limeingizwa mahali kwengine. Mungu ana hatua zake na ana ngazi anazopanda. Ukiangalia historia yake ya tangu alipoanza kutenda, anatembea kwa majira, na wakati unapofika wa kufanya kitu anafanya, na hakuna anayeweza kumzuia kufanya, ila inategemea upande wa pili kwamba amekaa vipi. Kwa hiyo yeye husema, anakupa nafasi ya kujiandaa. Ikishindikana atatengeneza mazingira, sio ya kukulazimisha, ya kukufanya, yani ya kutumia nguvu ya ziada kunielimisha ama kunijulisha ama kunikumbusha, mpaka ifike mahali aseme hebu sasa mwacheni. Ni kwamba alishapita katika hatua nyingi. Ndio hiyo ndio historia ya Mungu, kwa sababu sitaki kule nafasi yangu ya kufundisha, lakini nataka kusema kwamba hiyo ndio historia ya Mungu ya kiutendaji tangu alipoanza na kina Adamu, alipoanza hata na kina Nuhu, ndio maana hata wakati alipokuwa anamwambia Nuhu ajenge safina, alisema ajenge, atengeneze kitu ambacho machoni kwa mwanadamu kitaonekana kama upuuzi. Yaani utaona kama vile hii haipo, hakuna kitu kama hicho. Anaanzaga na lugha ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa mtu atambui. Alafu anasogea tena, anakutahadharisha. Anasogea tena, anakutahadharisha. Ikifika mahali akiufunga, maana yeye ndio anafungaga mlango. Ikifika mahali akaufunga mlango, mimi siwezi tena kuufungua. Sasa nikisema hili ninamaanisha kwamba kuna watu wengi, nasema habari ya kanisa, kuna watu wengi ambao walifika mahali pa kufungiwa milango yao. Sio wao walitaka, sio wao wamefunga, wao kwa kutokuelewa. Basi Mungu akafunga. Na alifunga kwa sababu gani? Alifunga kwa sababu asipofunga shetani atautumia huo mlango kwa ajili ya kwenda kumuumiza ama kumharibu yule mtu. Kwa hiyo akiufunga, anaufunga kwa faida ya mtu. Sasa wacha kule kwenye gharika alifunga, na hata hivyo alifunga kwa faida ya wale ambao walielewa ndani pia, kwa sababu gharika ile isingeweza kubakia mlango wazi, maana hata ile gharika isingedumu. Kwa hiyo alifunga kwa faida ya walio ndani, ila kwa hasara ya wale walio nje. Sasa kwenye kanisa hawezi kufunga kwa hasara yetu, kwa sababu sisi ni watoto wake. Kwa hiyo huwa anafunga kwa faida yetu, kwa sababu shetani siku zote hutafuta mlango ulio wazi kwetu sisi. Kwa mtu ambaye hajaokoka, milango iko wazi yule full time, haifungwagi ile. Kwa hiyo chochote kinaingia tu kutoka, kinaingia na kutoka. Lakini kwetu mlango unafungwa. Kwa hiyo anafunga yeye ili shetani asije akautumia. Nikisema hivyo, aliufunga mlango huo kwa Ayubu, kwa sababu wakati Mungu alipokuwa anasema, anazungumza na shetani, Ayubu hakujua kwamba kuna mazungumzo yanaendelea kati ya shetani na Mungu dhidi yangu mimi. Yeye alikuwa anaendelea na maisha yake ya kawaida, lakini akiwa kwenye kanuni, akiishi kwenye kanuni za Mungu, akitii desturi ya Mungu. Lakini kuna kitu ambacho Ayubu alikuwa hajakielewa vizuri. Alafu kwa sababu ya kutokielewa, alitumia mazingira yale yaliyokuwepo kwamba ndiyo hayo yakaingiza hofu ndani yake, alafu akawa anamtaka Mungu afanye kwa sababu ya mazingira. Sasa hapo ndipo mahali alimiss Mungu, na alipomiss Mungu, shetani ndio huo mlango alikuwa anautafuta ili aweze kumpiga nao, kwa sababu alianza kutembelea kwenye maeneo yake. Na kutembea kwenye maeneo yake ni kwamba ni namna gani anaweza akapiga ile familia. Lakini Mungu aliufunga, pamoja na kwamba Ayubu kutokuelewa kwake kwa kiwango hicho, pamoja na kwamba alikuwa anaishi kwenye zile kanuni, Mungu alifunga ule mlango kwa faida ya nani? Ya Ayubu. Kwa hiyo shetani hakuweza kufanya chochote ila kwa amri yake yeye. Ndiposa akaingia kwenye mahojiano na shetani akimuuliza, wewe unatafuta nini hapo? Na alimhoji kwa sababu nakumbuka nilishasema kwamba haikuwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mazoea ya shetani kutembelea maeneo hayo. Ndio hiyo siku Mungu akasema, wewe sasa nikuulize unatafuta nini hapa? Ndio akaelezana, akamwambia huyu ni mtoto wangu. Ni kama vile ndio maana anasema anafunga kwa faida yetu.
Shetani anaweza akawa anazunguka akinitafuta mimi na kutaka kuharibu ama kuzuia, kwa sababu ameona mimi sina ufahamu wa kutosha juu ya kile Mungu anataka kufanya kwangu, ama anachonipelekea ama anachofanya. Ndicho ambacho alifanya pia kwa kina Paulo, ambacho pia kwa namna fulani alienda, lakini hakuweza kufika mwisho. Kafika mahali akashikiwa tero. Tena ile Paulo ilikuwa ni mbaya zaidi, ndio Mungu akajitokeza mwenyewe. Yesu akasema, wewe kaa huko pembeni, huyu ni mtumishi wangu, na kupitia yeye mataifa ndio yatanijua mimi. Huwezi kumpeleka kokote huyu. Haya, ondoka. Na akamwachia Paulo, na Paulo akageuka, na kupitia Paulo mataifa akamjua Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu huwa anafunga milango fulani kwa sababu ya kutuzuilia sisi tusije tukapelekwa tukaharibiwa, kwa sababu shetani akiipata nafasi inakuwa mbaya zaidi kwetu. Pale ni nafasi ambayo inaweza ikapelekea hata kifo cha mwili. Nile anasema kwamba nimekukamata sikuachii mpaka nimetimiza kusudi langu. Na hicho ndicho ambacho Mungu anabaki nacho akitulinda sisi ambaye ni watoto wake. Kwa hiyo hapo ndio panabeba ile tofauti ambayo unaona kwamba unaweza kuona mtu kwa kutokuwa una ufahamu hata wa kumjua Mungu, lakini tunatofautiana na Bwana anaendelea na neema yake ambayo inatosha kutufundisha, kutuelekeza. Ikifika mahali pa kukaripia na tukaripia, ikifika mahali pa kutuonya na tuonya, ikifika mahali pa kutukemea na tukemea, ikifika mahali pa kutufundisha na tufundisha, ikifika mahali pa kutubembeleza kusema haya, nimepata majeraha, nimepata ngeo, atapooza zile majeraha. Roho Mtakatifu atahusika kama faraja yetu, na unajikuta unainuka tena unatembea. Hayo ndiyo maisha tulio nayo ndani ya wokovu. Kuwa na ufahamu na kutokuwa na ufahamu, bado Mungu anatuprotect, anatufunika, anatuzungushia ule uzio wake, akiwa na makusudio ya kutufikisha mahali alikokusudia yeye, ili yeye, unajua, ili yeye aweze kujiheshimisha. Hata yeye amesema anaenda kutuheshimisha, sio kwamba ni kwa faida yetu, ni kwa faida yake, kwa sababu yeye hata siku moja hatashindwa, na hilo amesimama nalo na hawezi kushindwa mbele ya shetani. Na ndio maana siku moja nikasema kwamba kipindi hiki ni cha mavuno yanayokwenda kuvunwa. Watu watashangaa, wataona watu wakiwa wanapokea Yesu tena kwenye wingi usiokuwa na maelezo. Wakati tukiwa tunaokoka sisi miaka 80, sasa kuanzia hiyo 80 na mwisho iliishia hapo kwenye 90 90 hapo na 2 na 3, kurudi nyuma kulikuwa na wanasema ni movement ya wokovu. Watu walikuwa wanaokoka kwa wingi ambayo ilikuwa ni tofauti na leo. Kipindi hiki hata mkutano ukiwa mkubwa namna gani, ita watu mbele kuja kuokoka, watakuja 10, 20. Lakini kipindi hicho cha nyuma kulikuwa na movement ambayo ilikuwa inatembea. Bwana alikuwa amefurika kwenye kuokoa. Kile kipindi kimekuja kikafa. Sasa tunaingia tena hapo, tunarudi tena hapo. Kwa nini tunarudi hapo? Kwa sababu Mungu ni mwanzo, ni ameanza na anaanza. Lakini katikati, hii ni kanuni na ni historia ya kanisa. Lazima katikati patokee, wanaita ni dhiki ya kanisa. Hiyo wana wa darasani ndio watakuja kujifunza, wanajifunzaga hivi. Dhiki ya kanisa. Ile dhiki ya kanisa ni lazima inatokea. Sasa inatokea kwa kanisa ndani, kama hivi kanisa la mahali, inatokea kwa kanisa huduma as whole, kama dhehebu zima, inatokea kwa kanisa mtu kama kanisa, na inatokea kwa kanisa kama movement, yani kama kanisa la ulimwenguni. Ndio maana nikasema kwamba kuna wakati ambaye kulikuwa na wingi wa watu wanaokoka. Shetani alikuwa ni kama vile aliambiwa, we, kidole cha Mungu kikabaki hapo. Kwa hiyo shetani aliachia watu wakawa wanaokoka wanaokoka. Imefika mahali shetani ameachiwa, na tunafahamu kabisa kwamba ni kipindi cha kuchekeshwa kwa kanisa. Kipindi cha kuchekeshwa kwa kanisa, kanisa alichekeshwa isipokuwa shetani ainuliwe. Mungu anamwachiliaga shetani asimame. Kwa hiyo sasa kumwachia shetani aingie kazini, ndio kipindi hicho sasa ndio wimbi la watu kuokoka likarudi nyuma.
So shetani yuko kazini kulichekecha kanisa. Sio useme tu nakupenda, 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 nakupenda. Udhihirisho wa kunipenda utatokana na wakati shetani amekugusa. Ndio itajulikana, yeye atajua kwamba unanipenda ama unipendi. Kama alivyosema kwamba uwe mwaminifu hadi kufa. Lile neno sasa linamaanisha hii kwamba mimi kuna wakati nitamwachilia shetani, ni mtumishi wangu, lakini je, utakuwa mwaminifu hata kama imefika kwenye pointi ya kifo? Hata kama shetani amekuletea kifo ndio hiki hapa, utakuwa mwaminifu? Imefika hapo sasa ndio shetani ameachiliwa. Tumeona kuyumba kwa kanisa. Tumeona kuyumba kwa kanisa. Nikizungumza kanisa nazungumza kanisa as whole. Watumishi wa Mungu tumo humo ndani, waumini tumo humo ndani, kwamba ni kanisa kwa ujumla katika ulimwengu. Kuna kipindi ambacho kilianza wakati fulani, kanisa likaingia kwenye kuyumba. Kwa hiyo ni kipindi kinaendelea sasa kufikia mahali fulani kwa ukomo wake. Tunaelekea kumaliza hiyo nafasi. Kwa nini sasa nimesema haya? Kwa sababu tunakwenda kuingia kwenye kipindi ambacho Mungu anakwenda kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu wa mavuno, kwamba yeye ni muumba wa wote wenye mwili na kwamba yeye ni Mungu. Yaani hicho kipindi usifikiri kwamba watu wanavyopotea sasa hivi wamekaa kama vile hawaeleweki kwenye wokovu. Hali hiyo itaendelea. Kuna movement inakwenda kutokea ambayo watu wataamshwa. Wakati ule shetani atafanya tena uwe na kidole cha Mungu kitabakia hapo. Kwa hiyo watu wataamka, maana yake yule aliyekuwa anawakimbiza hawatamuona sasa. Ndio watu watakuwa kama vile wanafufuliwa kwenye wafu. Na ndio kile tunachosema kwamba na huu ndio huo wakati ambao injili ya kweli ndio inayokwenda kufanya kazi hii. Tumekuwa tunasikia injili zingine ambazo zinabeba mafanikio na mambo mengine yote, na mnaona kwamba zimechukua wimbi kubwa la watu. Hao watu mnaowaona waliochukuliwa na mawimbi hao, mtawaona wakirudi kwa Bwana. Mtawaona wakirudi kwa Bwana kwa injili ya kweli ambayo Mungu anakwenda kusimamisha watu wake. Sasa hapo ndipo anapokwenda sasa kuchukua wale hata ambaye hawakudhaniwa. Watu wataonekana makahaba wakiwa wanahubiri, wataonekana. Nisikilizeni niwaambie, Mungu wa ajabu. Anaweza kumuokoa mtu, maana ndo naliona hilo linalokwenda kufanyika. Kahaba akiwa kwenye hata mavazi yake ni ya aibu. Si unajua wanavyovaa? Sura yake ni mbaya, yani muonekano wake usio stahili. Lakini kwa sura hiyo hiyo, kwa jinsi hiyo hiyo, kwa mavazi hayo, mimi sijasema kwamba ndio watu wakavae kama wao. Nasema kile ambacho Bwana anasema. Kwa mavazi hayo hayo ya kikahaba watasimama nayo wahubiri Injili. Kwa nini watasimama wahubiri Injili? Kwa sababu wakati wa matengenezo kwao unakuwa haupo, kutokana na kile ambacho Mungu anakwenda kukifanya. Kama jinsi yule mwanamke Msamaria alivyokutana na Yesu pale kisimani, alikuwa kama alivyokuwa, kwa sababu alikuwa hatembei na wale wake za watu na wanawake wenye adabu na nidhamu kwa desturi walizokuwa wanakwenda nazo, alivyokuwa wanaonekana. Yeye alikuwa na jinsi yake na mavazi yake na muonekano wake, kwa sababu alikuwa ni kahaba. Ndio maana wanawake hawakutaka kufuatana naye, ndio maana hakuweza kwenda kisimani nao, kwa sababu alikuwa hawezi kuonyesha ile sura wale wanawake waliokuwa nao. Alikuwa na sura yake. Akaenda kisimani saa 7 kwenda kuchukua maji, pale pale anatafuta na mwanamume wa kumtongoza. Ni mwanamume gani nitampata? Kwa hiyo katika aina hiyo ya sura, aina hiyo ya mavazi, Mungu anaenda kukamata watu. Nisikilizeni niwaambie, Mungu anakwenda kukamata wanawake waliokuwa bar. Anakwenda kukamata mwanamke aliyekuwa night club, mwanamke ambaye ameenda kujiuza akiwa na mavazi ya kujiuza. Mnafahamu kwamba Yesu anaweza akashuka mahali kokote. Kama Yesu anaweza kwenda kuzimu, baa ni mahali pake. Kama Yesu anaweza kushuka kuzimu, night club ni mahali pake pa mavuno, ni shambani kwake. Na kwa sababu ni shambani kwake, atashuka kwenye night club siku moja. Mark my words, yasikilizeni haya maneno na muyawekee alama, maana mtakutana na ushuhuda huo siku moja. Yesu atashuka, atashuka kama Yesu. Kuna watu wako night club, Ni wanawake ambao wamebeba huduma ya Paulo, ambao hakuna anayeweza kuwaambia Yesu ni Bwana. Waliowaambia walishindwa kuwaokoa. Yesu anawasubiri wewe katika eneo la tukio, kama jinsi Paulo alivyokuwa anaelekea kwenye eneo la tukio. Wakati akiwa kwenye eneo la tukio, wakati ametongozwa, wakati anakunywa pombe, wakati yuko na mwanamume, mwanamume akiwa ameweka mikono kwenye mapaja yake, na Yesu atashuka mahali hapo. Mwanamke yule atamwona Yesu, atamwona Yesu, hatamwona mtu, atamwona Yesu akiwa amesimama pale. Ataondoa mikono ya yule mwanamume kwenye mapaja yake. Mwanamke atasimama na kumhubiri. Mtu wa kwanza ni yule mwanamume, kwamba wewe unastahili kumpokea Yesu. Na akimalizana naye atasimamisha miziki iliyokuwa inapigwa kwenye night club, atakuwa mhubiri kwenye night club hiyo. Mark my words, yashike maneno haya. Hilo Bwana anasema linakwenda kutokea. Hao ndio wanaokwenda kuhubiri injili iliyobeba kweli, wakati sisi tuko makanisani tukihukumiana, wanakwenda kuhubiri. Nasema hivyo nikiwa nina maana gani? Kipindi ambacho Bwana anakwenda kujifunua ni kipindi ambacho ile anasema zoa zoa, anaenda kukusanya. Na swala la kukusanya sote tunafahamu maana kukusanya ni nini. Maana kukusanya ni hii ikiwa iko hapa, hii ikiwa hapa, hii ikiwa iko hapa, hii iko kule, hii kule, nitazichukua zote bila kujali huyu ni blue, huyu sijui ni kaki, huyu ni green, huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, huyu ni wa wastani. Hakuna ambaye atakaye kusogezwa na kuangaliwa ya kwamba uliokoka mwaka gani. Hapana, hilo halitakuwepo. Sasa unaokoka na sasa utahubiri, kwa sababu neno latoka kwake, neno latoka kwake. Kwa sababu walioko makanisani, walio ni wachungaji, tumeshindwa kuieleza kweli. Ataliachilia kweli yake katika udhihirisho wa kweli yake, kama alivyoachilia kwa Paulo katika udhihirisho wa kweli yake. Hakuna mwanadamu aliyemhubiria Paulo. Paulo alikutana na Yesu akienda Dameski kwenda kuua watakatifu. Alipogeuka kutoka pale akawa kipofu, akawa kipofu siku tatu. Alipofungua macho alikutana na nabii akisema na yeye habari zake, na kutoka hapo hakuna mtu aliyemhubiria Injili. Hakukaa na mitume wale wengine wakamhubiria Injili, walimuogopa kwanza wakamkimbia. Ndipo watakapokuwa watu watawakimbia hao watu wa namna hiyo. Sikiliza nikueleze, atainuliwa jambazi mmoja ambaye yuko kwenye nyumba ya mtu anaiba, ameshavunja, ameingia ndani. Yeye atageuka kuwa mchungaji kuhubiria nyumba hiyo aliyokwenda kuiba yeye. Hiyo ndio injili inakwenda kuhubiriwa leo. Rabaseke ya mashanda. Hiyo ndio injili inakwenda kuhubiriwa leo. Mwizi ageuka kuwa mhubiri kwenye nyumba aliyokwenda kuiba. Mtayasoma hayo kwenye magazeti, mtayasoma hayo kule YouTube, mtayasoma hayo kwenye TV, mtapata shuhuda hizo. Nasema neno la Bwana litokalo kwenye kinywa cha Bwana. Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, injili inayokwenda kuhubiriwa sasa hivi na wale wanaokwenda kuhubiri sasa hivi ni wale niliosema ni maroboti, wale ambao watatembea kwa mifano ya kibinadamu, walio tayari wakati unaofaa na usiofaa, wasioangalia wako wapi, kwamba mimi nilikuwa kwenye nyumba nimeenda kuiba, kwa hiyo sasa Yesu amenitokea, wacha niondoke. Atabakia hapo atimize kusudi la Bwana kwa nyumba hiyo, na nyumba hiyo itaokoka kwa sababu imehubiriwa na mwizi aliyekwenda kuhubiri kwao. Nyumba hiyo hiyo ilikataa kuokoka ilipohubiriwa na mchungaji. Nyumba hiyo hiyo ilikataa kuokoka ilipohubiriwa na watu waliookoka, lakini sasa itaokoka ikihubiriwa na mwizi, kwa sababu Mungu ataweka uwezo wake ndani ya mwizi. Mungu ataweka uwezo wake ndani ya makahaba. Mtashuhudia nyinyi night club zikigeuzwa kuwa nyumba za ibada. Wacheni, nitamshuhudia.
Wacheni, mtashuhudia, mtashuhudia, mtashuhudia. Why? Kwa sababu kipindi ambacho Mungu anakwenda kuvuna hakuna simile, hakuna kusema eti ngojea, hakuna kitakachosimama njiani. Kitakachosimama njiani kitapigwa teke ili mtumishi wake apite. Atakayesimama amseme kahaba huyo atakufa, ili kahaba aendelee kuhubiri. Atakayesema habari ya mwizi atakufa, ili mwizi aendelee kuhubiri, maana amekamatwa na nguvu ya Mungu na hakuna atakayeweza kuizuia nguvu hiyo, maana Bwana amekusudia kuvuna na hakuna atakayemzuia kuvuna. Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu pale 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 kisimani, aliporudi ile nguvu alikutana nayo pale, ile nguvu alipokea pale, aliporudi kule kijijini, wanaume wote walimsikiliza, wanawake wote walimsikiliza, kijiji kikamfuata nyuma, yeye akikiongoza. Wakati wote walikataa kutembea naye, wakawa nyuma yake, hawajui wanampeleka, anawapeleka wapi. Kumbe anawapeleka kwa Bwana wa mabwana, anawapeleka kwa Mungu wa miungu, anawapeleka kwa Mungu mwenye nguvu aliyeacha kisimani. Sikiliza nikueleze, Yesu yuko kisimani, amekaa tu hapo, amekula kobis, anatengeneza watu wake. Siku ya siku inafika, siku ya siku inafika, ninakueleza watainuka watu ambao huko wadhania, watatoka watu ambao huko wafikiri. Wewe endelea na liturujia tu, endelea na kanuni hizo, endelea nazo. Watainuka watu wasiotaka kujua chochote. Maana alimwacha Yesu kisimani, alizungumza na Yesu akamwambia, subiri naenda kukuletea watu. Mwanamke Msamaria alimwacha Yesu kisimani akasema, subiri narudi, narudi na kijiji. Alirudi na kijiji, na aliporudi na kijiji, kijiji kilimpokea Yesu. Wakamwambia Yesu, sikiliza nikueleze, mwanamke kahaba ambaye ameshindikana ndiye atakayekwenda vijijini wanakokataa watu waliookoka leo, wataenda. Mwanamke kahaba ambaye alikuwa hakai, alikimbia kijijini kuja mjini kutafuta maisha, akasema nabeba begi langu narudi kijijini kuhubiria ndugu zangu. Nilifikiri naenda mjini kwenda kufanya ukahaba, nimnunulie baba yangu nyumba, nimjengee mama yangu nyumba, lakini naenda kuwaokoa. Kwanza Yesu, nyumba baadaye. Kwanza Yesu, chakula baadaye. Kwanza Yesu, mavazi baadaye. Kwanza Yesu, pesa baadaye. Hao ndio wanaokwenda kuhubiri leo. Hao ndio wanaokwenda kuachiliwa leo wahubiri. Hao ndio wanaokwenda kuachiliwa leo wakafanya kazi. Sikiliza nikueleze, wewe hujaelewa bado. Namuona profesa mmoja akiwa yuko darasani chuo kikuu akiwa anafundisha. Hiyo siku amesimama anafundisha wanafunzi, Yesu atatokea mbele yake na kumwambia, nimekuita unitumikie. Oh, nilikuita, nilikujua tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, nilikuita unitumikie. Profesa akiwa anazungumza atabaki kuwa stuck, hataweza kuendelea, maana anachokiona wanafunzi hawakioni, anakiona peke yake. Atamaliza na kuanza kuwahubiria wanafunzi wake habari za Yesu. Sikiliza nikueleze, Bwana nao watu wake wako kila mahali, anawatenda kazi wake wako kila mahali. Nakumbuka miaka 30 imepita, Bwana akisema na mimi akaniambia, nimekuita ukaniandalia watenda kazi watakaotenda kazi nyakati za mwisho. Sibahatishi ninaposema hivi, nina uhakika na ninachosema. Miaka 30 imepita, umri wa mtu. Bwana alisema na mimi akaniambia, ukaanze chuo cha kuandaa watenda kazi wangu watakaotumika nyakati za mwisho, nyakati za mavuno. Nitakuja kuvuna na kuja kuvuna. Kawaandae, kawaandae. Sikumwelewa, nilipoteza muda, nilipoteza miaka nikitembea katika mifumo ya kidini. Sikujua kama dini ni roho, nikatembea katika mifumo hiyo. Lakini siku Bwana aliposema na mimi, sijakuita kufanya hayo, nimekuita kufanya hili na hili na hili. Simama, simama, uniandalie watendakazi wangu. Na akaniambia hao watendakazi wangu watafanya kazi. Nikamuuliza, we, mimi nafundisha Fundisha nani? Nitafundisha nani? Nitamfundishaje mchungaji aliyevaa kola? Akaniambia wachana na hao. Watumishi wangu wako baa saa hizi. Watumishi wangu hawajazaliwa. Nikisema habari za baa nazifahamu kwa sababu alisema na mimi 30 years ago. Hosa karamashende. Kwa hiyo mimi ukiniona natembea kwa sababu sitaki kuchukuliana na mtu yeyote asiyejua maana ya utumishi ni kitu gani, kwa sababu ninajua msingi gani Bwana amenipa kusimama kwa ajili ya kazi yake ya wakati wa mwisho. Yeyote ambaye anatembea haendi, mimi namwacha. Sikiliza nikueleze, maana bila kuhivyo anaenda kuwa kikwazo kule mbele. Bwana anakwenda kuzoazoa. Bwana anakwenda kuzoazoa. Akaniambia wengine wanakula madawa kulevya sasa, wengine hawajazaliwa sasa, hao nitawaleta. Tena kusema ukawatafute, alisema nitawaleta. Kwa hiyo ukija umeletwa na Bwana, ukija umeletwa na Bwana, ukija umeletwa na Bwana. Oh, jitambue wewe ni nani, jitambue wewe ni nani. Sikiliza nikueleze. Nikaonyeshwa haha, nikaonyeshwa haha, nikaonyeshwa tuko wengi, mimi ndio niko mbele, kiongozi wa msafara, watenda kazi tunaenda, tuko shambani kwa Bwana, tuko mijini na kila mahali, tunahubiri, tunahubiri, tunahubiri. Akaja mtu ametokea ndani, alikuwa tunakaa naye, ambaye alikuwa nilimuona mimi, watu wote hawakumuona, nikamuona anajigeuza, nikasema na huyu mbona anajigeuza, anakuwa sura nyingine, kuna shida gani? Sijaelewa nini kinaendelea. Alifanya tu hivi, watumishi wote tuliinuka hapo. Sasa watu wakawa wanakimbia, mimi nikasema tuna hivi, wale wengine wote wakaishia njiani, tukabaki watatu. Tulipobaki watatu, tunakimbia, anatufukuza, tunakimbia. Wale wawili wakaishia njiani, nikabaki peke yangu nikiwa nakimbia. Nimekimbia nikafika mahali nikasema, hivi mimi nakimbia nini? Nikageuka, nikasitisha safari, nikageuka, nikamuuliza. Alikuwa na sura sijui ni ya mnyama gani ilikuwa hapa, sio kwamba ni mtu mtu, alikuwa ni mtu lakini amebeba vitu vya ajabu. Nikasimama nikamuuliza, hivi wewe? Aliposimama akasimama, ndio ujue jinsi ambavyo tulivyo wajinga. Alitukimbiza huko mwanzo tukakimbia. Sasa nimemgeukia naye amesimama, si ndio angenikifikia sasa, kwa sababu mimi nimesimama, akabaki amesimama. Hiyo ndio nataka nikueleze, kidole cha Bwana kikifanya we, shetani hawezi kujigusa, hawezi, hawezi. Nikamwambia, wewe unamtafuta nani na unamfukuza nani? Akaniambia wewe, akanyoshea kidole. Nikasema umeshindwa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mungu amekusudia kusimama kuchukua mavuno yake, na kipindi hicho hachukuliani na mtu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hachukuliani na mtu, hachukuliani na mtu, na hatachukuliana na mtu. Atatembea na wale ambao wanaweza kukimbia. Nimewaambia wote walibaki nyuma, hata wawili niliokuwa niko nao ndio nilifikiri tuko watatu tuwaweza kweli, nao walibaki nyuma. Nilipobaki peke yangu ndio niliweza kumkabili. Unatakiwa usimame. Usipoweza kusimama hautaweza kuvuka tunakokwenda kuingia sasa. Maana huu ni wakati ambaye Mungu, shetani ashafanya vitisho vyake, lakini wakati ambao Mungu amekusudia kuzoa, ni ile anapita tu anachukua. Msiulize atafanyaje, Mungu anajua. Ataingia mahali pa na akifanya kitu kimoja, watu wote watasambaratika. Sio kwamba wanasambaratika wapotee. Amekuja na malaika kuwachukua awapeleke kwenye kweli yake. Hiyo ndio namna ya mavuno Mungu anaokwenda kuvuna. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini. Tulikuwa Jumapili iliyopita hapa, tukasema, tukajifunza, tukaomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamekwenda Urambo. Wale mlikuwa hapo kwenye ibada mlisikia vizuri sana jinsi Mungu alisema. Akasema alisimamia mambo mawili, Urambo kama Urambo kwa maana mji, na akasimama na watumishi hao wawili.
Kwamba Urambo kama Urambo inatawaliwa kiasi ambacho ile nguvu inayotawala imewafunika na wale watumishi. Kwa hiyo hakuna mtumishi pale. Ni kweli mimi nilishafika pale nafahamu. Yaani hata huyu ambaye tulikuwa naye huko ni kama vile alikuwa, si nitatoa mfano gani? Akasema waambie watumishi wangu wanaenda Urambo kwa ajili yetu, yani kwa ajili ya ufalme, na sio kwa ajili ya huduma ya utumishi, na sio kwa ajili sio ya nini wala nini. Hapana, wanaenda kwa ajili, kwa sababu ni wakati wangu wa kufungua. Akasema hata huyo mwenyeji walionayo watakuwa mwenyeji wao kimwili kwenye masuala ya mwilini, lakini kwenye masuala ya rohoni hawako pamoja, maana na yeye ni mmoja kati ya mateka. Na mimi nilisema, si nilisema haya? Ni kweli wale watu wamefika. Kwanza kufika tu ilikuwa mbindi na maajali njiani katokea na nini na nini, lakini kwa sababu lilikuwa ni kusudi la Bwana, shetani aliweza kufanya tricks lakini hakuweza. Yaani lile kusudi lake Mungu anakuwa lazima litimizwe. Kwa hiyo Mungu ameweza kufanya katika sehemu fulani. Kabaki swali sasa. Mungu umesema wale hawaendi kwa ajili ya Oak Mission, wanaenda kwa ajili yako. Hawa watu waliopatikana, watu mashehe wakuu wamekuja wamesarenda kwa Yesu, waliokuwa na mairizi yao wamekuja wamesarenda, mairizi yao yamechomwa na mengineyo. Huu mji hawa watu tuwakabidhi wapi sasa? Maana watumishi wako wanatakiwa kurudi na wamefanya ile kazi uliyosema ifanyike. Ndio hicho ninachokuambia, neema ya Mungu inatosha. Akasema tafuteni kanisa la kiroho, tafuteni kanisa muwaweke hao watu hapa, neema yangu itakuwa na watu hao mahali hapa. Mungu anapokwenda kuvuna katika dakika za mwisho hatembei na dhehebu,